Hello everyone, it's your boy again here, Steve, and I'm so glad to be alive. Nimekuwa na shughuli kibao, alafu nimekuwa na shida ya kamera imekuwa ikinisumbua for long, but for now like nimeitengeneza iko fiti. Watu walikuwa na text wanauliza niaje bado siku hizi post, what's happening? So but I had to explain to you. I think in the post picture pale hivyo kwa community, guys, I told you what has been happening. So guys, I'm here to give a feedback on that video that Shaniz uploaded yesterday. Niliona watu nilijaribu kuangalia video yake the comment, kwa comment section nikaona video yake watu wanaongea vibaya, the comments were not pleasing at all. Reason being what Shaniz actually, okay, let me tell you how the whole story started. Nilikuwa kwa keja and Shaniz called me, akaniambia niaje, akaniuliza niaje badi, niaje Steve, uko poa? Nikamwambia niko poa. Akaniuliza kama niko kejani, nikamwambia yeah. So mimi nikamtegea kuja, akafika kwa keja. So the moment I knock the door, mimi nikamka tu nikamfungulia kawaida, and then kumbe alikuwa na the Rasta man. I think you all know this the Rasta man. Huyu jamaa sijui hiyo courage ya kukuja, like kuambiwa anakuja, hiyo courage ya kuja kwangu alitoa happy because huyu jamaa ashainikosea. Guys, I think you all know. Huyu jamaa ashainipiga, ashaini ni provoke vibaya sana, and then hiyo kitu kani hurt vibaya sana, eh? Huyu jamaa alikuwa na nia ya kuniua, and then sijui but hii nilionyesha Shaniz, but then nilimwambia ni aje. Later I called her, nikamwambia aje, another day, any other day, never never usiwahi kuja na huyu jamaa anaitwa Rasta kwa nyumba yangu tena. 'Cause mimi nikajua kama anakuja na huyu jamaa kwa nyumba yangu, mimi singemruhusu hata kidogo. Nikamwambia usijaribu kuja kwa nyumba yangu. But so the moment niliingia kwa mlango, kufungua mlango nikapata kona hair. So the next thing that I had to do ni kuwafungulia, kaingia kwa nyumba yangu, and then juu unajua mtu akijua amefanya makosa like ananga ile courage. So the moment Rasta aliingia hivi alinigotea, na immediately kunigotea hivi akaanza kuniomba msamaha. I'm sorry, Steve, I'm sorry for what I did to you. Mimi nikamwambia sisi sina ubaya wote manze, but hakuwa nyumba yangu, like alikuwa na hakuwa comfortable. Reason being anajua chenye ashanifanyia, unacheki. So later I had to call Shaniz, nikamwambia ni aje, ni aje, hata kama I'm your ex, umeamwaje kurudia na the Rasta man? Huyu jamaa amekupitishia mengi. Right now umesahau mambo yenye ashaikupitishia. Sasa amekuja maybe amekudanganya ama amekwenda maybe kwa warogi, ameweza kukoroga akili yako urudiane naye, ama maybe ako na nia gani na wewe, unacheki. So ilibidi nikapigia Shaniz nikamuuliza maswali mengi sana because hata kama she's my ex bado namjali sana. Siwezi taka siku moja nione anateseka because mi napenda kuona best yangu anaendelea maisha poa. Sitaki siku moja nikaona Shaniz akisema I wish I knew. Aki regret for in her life, sitaki hata kidogo. Juu mi guys, let me tell you guys. Kuna watu wamekuwa wakisema nimerudia na Shaniz, tumeanza ku in love na yeye. No, no, no. Shaniz is just one of my best friends cause namtambua sana manze. Juu mi chenye ashanifanyia, chenye shamfanyia tushasameana completely. Na Shaniz nishamwambia hivi, ukikuja kwa nyumba yangu feel free, sina ubaya na wewe. Historia ya kunishukushuku nini, sina shida na wewe hata kidogo. Juu mi nisha reform completely guys, na nikaamua kufuata God, unacheki. Na tangu nifuate God, life yangu imekuwa kichange, imekuwa fit kabisa manze. The challenges zenye nimekuwa nikipitia, yeah? Nimekuwa nikiturn God na nimekuwa nikiambia God ni aje, God, I need your protection and show me the way forward. So guys, huyu jamaa aliniomba msamaha sana, and then I had to listen to him. So akaniomba msamaha, mimi kamwambia sina ubaya na yeye, but akiwa kwa nyumba like alikuwa hayuko comfortable kabisa because anajua chenye ashainifanyia. So the guys, kwa comment section naona watu wanajaribu kutusi Shaniz wakimwambia ni hivi na hivi na hivi na hivi, unaona hivi na hivi hivi na hivi, but it's okay. Unajua guys, you are also human beings and zile advices zenye mmekuwa mkipatia Shaniz, like inafaa muone pia nyinyi the feedback, inafaa muone like Shan amechange nini nini, unaona like pia nyinyi guys, Hadi mnaweza fikia mahali ule mwana anawachanganya. Kwa nini? Mnashinda kumwambia fanya hivi na hivi, but afanye yeye ni like ni kichwa ngumu. And today very in the morning, leo nimpigie simu kamuuliza ni aje, kuliendaje wewe na Rasta, amekwambia nini? So this is what she told me. Aliniambia ni aje huyu jamaa like yeye mwenyewe ndo alimtafuta na yeye ndo alimtafuta. So nikamuuliza like alikuwa na nia gani na wewe, alikuambia nini maybe after kutoka kwangu ama kuliendaje? So aniambia ni aje like alikuwa like anataka warudiane tena manzi waendeleze maisha yao. Nikauliza Shanice kitu moja, huyu jamaa for that long hajaitaka kujua vile wanaendelea. Hujaijua mali hako ni aje, maybe ile venye anaendelea huko TZ kwao amekuaje ama ni aje? Sahii anarudi anakurudia na ujue ako na nia gani na wewe. Ujui nini nini ameplania kufanyia wewe. Hata ungekaa chini Shanice ujiulize, for that long time huyu jamaa hujakuwa na yeye, hajakuwa akijulia hali, hamjaonana for that long, and then mtu anakuja na kwambia ni aje like I'm fall in love tena na yeye tena, unaona kitu kaa hiyo. Shanice, sometimes let me say, Shanice, this one is for you, yeah? Think twice, jiulize. I think mind yako iko fiti, jiulize huyu jamaa ako na nia gani. Please Shanice, this message is for you, eh? Try to avoid this guy and if possible try to block him. Please, please, mimi nakutakia mambo mazuri. Maybe unajua, maybe unaweza fikiri ni aje juu ushakuwa ex yangu, hakuna vile, hakuna kitu naweza kuambia. Mimi sijui utarespond aje, but please, please usirudiane huyu jamaa. Miss, I'm not your boyfriend na mimi sikutaki mabaya, but it's better you look for somebody else because huyu jamaa amejaona, huyu jamaa ni kiburi ako nayo, tabia zake unazijua na hawezi change. Huyu jamaa namjua vizuri, unacheki. So and then guys, and then think Shan, usiwahi kuja na Rastaman kwa nyumba yangu. Please, please never come with this guy in my house. Please, mimi nakubeg. Another day. By the way, niko vibaya. Ni ile tu singeshow kuwa na yeye. Unacheki? So please, please usiwahi kuja na jamaa kwa nyumba yangu. So guys, iko hivi. This guy sijui nisikia akisema ho bado atatafuta time kuja ongea na mimi, like tuongee sana, like yani tukuwe tu na a talk na yeye, but mimi mwambia tu sawa, but mi siko willing kutafuta naye, siko willing kuongea naye. Sijui kama mark my place ama yeye mwenyewe atajileta ama ni aje, but I won't allow this guy in my life again. Juu chenye ashanifanyia, I'll never regret for the rest of my life. So guys, now I'm back and I will be uploading daily because now shida ya kamera ishakuwa fiti, mazee, kamera ishakuwa fiti, so I will be uploading daily. So more content is on the way coming, eh? And hope you all enjoy. So see you next time. Thank you.